Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu msikilizaji wangu, ninakukaribisha tena wakati huu kwenye mahubiri na neno la Mungu kutokea hapa TAG Penueli, Nyankumbu Geita, mahali ambapo watu wanakutana na Mungu uso kwa uso na nafsi zao zinaokoka. Majina yangu ni Mchungaji Anaeli Gottlob Pallangyo kutokea hapa Nyankumbu. Ninakukaribisha sana upate kuungana nasi sasa katika ujumbe wa neno la Mungu. Karibu na Mungu akubariki sana. Somo kipengele cha somo letu ambalo lilikuwa likiendelea, somo linaloitwa, tumekuwa tukizungumza sadaka kibibilia, na tuliangalia kipengele kinachoitwa sadaka ya shukurani. Na katika somo hili la sadaka ya shukurani tulijifunza mambo mengi. Wangapi ambao hawakuwepo Jumatano? Inua mkono wako juu kabisa. Ai. Ambao hawakuwepo. Waliokuwepo, shusha mkono. Waliokuwepo Jumatano. Kama waliokuwepo ni wachache kuliko waliopo leo. Okay. Sijui sasa. Anyway, kwa hiyo tukaangalia kipengele hiki ni kama kipengele namba 4. Tuliangaliaga utangulizi wa sadaka ya shukurani, tukajifunza, baadaye tukasoma, tukajifunza kuhusu zaka, baadaye tukajifunza kuhusu sadaka ya kujidhabihu, tukamwangalia Yesu, baadaye tukajifunza kuhusu sadaka ya hiari. Na wiki hii tunaangalia sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Kutoka hapa tutaangalia sadaka kama malimbuko na zingine. Zingine zitakuwa na muda mfupi. Na Jumatano nilitamani nimalize kabisa kipengele hiki lakini sikuweza. Sasa katika kuendelea tuliona utangulizi wa lugha, tukaangalia katika Kiebrania shukurani ni kusifu, ni kutoa shukurani yenyewe, kusema asante, kusifu na kutoa sadaka, sawa sawa na mambo ya Walawi sura ya 12. Tukaona katika Agano Jipya shukurani ni ibada ya moyo, yani shukurani ibada ya moyo wa shukurani. Tukaona ni tendo la kutambua wema na ukuu wa Mungu. Baada ya pale tukaendelea na tukagundua kwamba shukurani katika Agano la Kale ilitolewa kama wanyama, nafaka, divai na mafuta. Tukaona mfano kama Daudi alivyofanya. Tukaona shukurani ilihusishwa na ibada ya pamoja. Tunapokutanika namna hii, hapo ndiko shukurani zilikuwa zikitolewa. Kwa hiyo tunapokusanyika kanisani ndipo mahali sadaka za shukurani na ibada za shukurani zilifanyika. Tukasema kila watakatifu walipokutana walikuwa na sehemu inayoitwa wakati wa shukurani. Pia tuliangalia sadaka ya shukurani katika Agano Jipya, tukaona sadaka ya shukurani ilihusishwa moja kwa moja na kazi ya Yesu msalabani. Moja kwa moja na kazi ya Yesu msalabani, kwamba watu walikuja kumshukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi ambayo alimruhusu mwanawe mpendwa Yesu Kristo akaifanya pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Tukasema utolewa kupitia sifa, maombi na sadaka. Katika kipindi chetu inatolewa kuhusu kupitia sifa, maombi na sadaka. Ndio maana wakati mwingine naweza nikafika hapa nikakwambia hebu mwambie Mungu asante. Na wakati mwingine ninaweza nikaongozwa na Roho Mtakatifu kumwambia hebu nena kwa lugha tu, maana wewe huwezi kumshukuru Mungu kama ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kuongoza midomo yako kumshukuru. Tukaona Yesu alimshukuru. Mwanzilishi wa ibada hii ni Yesu mwenyewe, maana alimshukuru Baba kwa miujiza. Unaiona hiyo kwenye Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 11, Utaiona kwenye Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 19, utaiona kwenye Injili ya Yohana sura ya 11 wakati anamfufua Lazaro. Maombi yaliyomfufua Lazaro yalikuwa maombi tu ya shukrani. Bwana asifiwe sana. Tukasema kuna aina ngapi za sadaka ya shukrani? Tukasema kuna sadaka shukrani kwa baraka za mavuno. Tukaona, tukasoma, tukasema kuna shukrani kwamba mkulima akivuna, mfanyabiashara akifanya biashara yake, fanya kazi, akifanya kazi zake, akipata faida alikuja na shukrani. Namba mbili, tukaona kuna shukrani kwa ushindi na ulinzi. Ushindi na ulinzi. Tukasema hii inatolewa baada ya kushinda vita, changamoto na hatari. Tunaona hapo kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Hatukuweza kusoma yote hiyo. Sema hutolewa wakati wa kushinda vita, changamoto na hatari. Wanafunzi wa Yesu na wale watu wa zamani wote walirudi kumshukuru Mungu. Pia shukurani hutolewa kwa wakati Mungu anapokusaidia kutimiza nadhiri. Ulimwekea Mungu nadhiri fulani, punguza roho. Ulimwekea Mungu nadhiri fulani, alafu ile nadhiri ikatimia, ukaweza kumtimilizia Mungu nadhiri zako. Labda nifafanue kitu fulani hapa. Watu wa Mungu, unapoweka nadhiri, shetani huanza kupambana na wewe kuliko kabla hujaweka nadhiri. Lakini raha yake ni kwamba tunapoweka nadhiri, Mungu huamua kuifuatilia nadhiri apate kuitimiliza ile ahadi yako, lile ombi lako. Ukisha litimiliza lile uliloliweka nadhiri kwake, Mungu hushuka na baraka. Lakini usipotimiza, shetani anajua usipotimiza nadhiri zako mbele za Bwana umejifungia milango. Kwa hiyo ukiweza, kwa mfano umeweka nadhiri fulani kwa Mungu alafu ikatimia, unahitaji kumshukuru Bwana. Jamani, haleluya. Sasa hii ina mara mbili. Kuna wakati unaposema kwamba Bwana ukinifanyia hivi mimi nitafanya hivi, alafu ukaweza ukaitimiza. Labda sijui kama umewahi kusoma kitabu cha Waamuzi. Kusoma kitabu cha Waamuzi, kuna kijambo moja lilitokea la Yefta. Yefta akasema, Bwana mimi ukinipeleka vitani ukanirudisha salama, chochote kitakachokuwa cha kwanza nitakukitoa sadaka ya kuteketezwa. Kilichokuja cha kwanza akaja binti yake, na alikuwa wa pekee. Sasa nikuonyeshe vile ambavyo ni lazima uje umshukuru Mungu. Alimtoa yule binti, unajua Ukisoma pale mwishoni, alimtoa yule binti sadaka ya kuteketezwa. Hivi wewe unafikiri kuweza kumtoa binti yako au kumtoa kitu cha thamani namna hiyo? Unahitaji kurudi kumwambia Mungu asante kwamba uliniwezesha, kwa sababu kwa nguvu zetu hatufanyi nini? Hatuwezi. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu walirudi kutoa shukurani baada ya kutimiliza nadhiri zao. Namba 4, tukaona sadaka ya shukurani kwa wokovu. Yaani tunahitaji kumshukuru Mungu. Hii ni inapaswa kuwa sijui ni kila siku, sijui ni kila saa, sijui ni kila dakika, kumshukuru Mungu kwamba amekuokoa, kwa sababu kuna watu ambao hawajaokolewa. Naomba nikwambie, kama hujawahi kuishi dhambini, huwezi kuelewa maana ya kumshukuru Mungu kwa wokovu. Bwana atusaidie sana. Tukaona shukurani kwa ajili ya baraka na mavuno. Tukajifunza hapo, sema kutambua baraka za Mungu kwa riziki na kipato. Kuna watu wanalima na vyote vinaungulia mashambani, unakuja kumshukuru Mungu. Hii ilifanywa kila mwaka. Hii ilifanywa kila mwaka na inapaswa kuwa hivyo. Mpaka sasa hivi kuna makanisa, kwa mfano ukienda KKKT kuna wiki kabisa zinaitwa wiki za mavuno. Sisi tulikuwa KKKT tunajua. Ukienda Roma kuna hiyo wiki ya mavuno pia. Na baadhi ya makanisa ya TAG niliona kama kule Kahama kwa mchungaji Mlelwa, yeye ana wiki ambayo hiyo ni idara inaitwa idara ya kilimo na mifugo. Wana idara kabisa. Nafikiri hapa napo tutaandaa ili tusiwaue watu kimaendeleo. Kuna idara kabisa ya kilimo na mifugo.
Tunaangalia yule mtu ambaye ni mkulima mzuri anakuwa mwenyekiti. Kwa hiyo wakati sasa wa mavuno, wakishavuna wanakusanyana watu wote waliolima, wanachukua sadaka ya mavuno wanapeleka. Hiyo wanaleta magunia, wanaleta ng'ombe, yaani chochote kinachotokana na hiyo idara ya kilimo na mifugo wanakileta kanisani. Watu wamebarikiwa, hujawahi kuona. Watu wamebarikiwa, hujawahi kuona, kwa sababu wametambua kumrudishia Mungu shukurani kwa yale ambayo Mungu amewabariki. Lakini tuliona shukurani kwa ushindi na ulinzi hutolewa baada ya kuokolewa kwenye hatari, mateso au kushinda. Bwana asifiwe sana. Hapa ndiko ambako kutoka hilo unakuta mtu amefiwa anarudi kanisani kumshukuru Mungu, kwa sababu hiyo inamkumbusha kwamba wewe ndio ulitakiwa kufa, lakini Mungu amekusaidia. Lakini hata pamoja na kufiwa umeweza kuhendo yale maumivu ya kufiwa. Nitakupa mfano, wiki 2-3 zimepita, mwezi uliopita, mchungaji yule wa Kasamwa, mnamfahamu mchungaji Munishi, alifiwa na mzee wake wa kanisa. Mke alikuwa anaanza kongamano pale Kasamwa, panaitwa Conquerors. Alipokuwa anaanza kongamano, mke wake ikabidi aje, kwa sababu wakati baba anapokuwa kwenye huduma msuli unakuwa ngumu. Kwa hiyo mke wake akasafiri, akamwachia mzee kiongozi kanisa. Wakati ameondoka, alipofika hapa tu, yule mzee kiongozi akapata ajali akafa. Akafa tu ghafla. Kwa hiyo mchungaji akaahirisha kongamano, akaondoka na mke wake wakarudi Arusha. Wakati wamefika Arusha, siku ya mazishi, walikufa watu watatu ndani ya kanisa. Namna yule baba alivyokuwa ameishika mioyo ya washirika, yaani walishindwa kuvumilia, mtu anakauka anavuka pa. Yaani mchungaji yule aliacha kuwasiliana, kuna kitu tulikuwa tumeongea, akaacha kabisa kuwasiliana na mimi, akaacha kila kitu. Nikampigia simu baadaye, akaniambia, mchungaji, sijawahi kuona msiba wa namna hii. Akaniambia sasa nimetambua kwa nini watu baada ya msiba huwa wanarudi kanisani kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Kwa sababu wewe umefiwa na baba au umefiwa na mama, umefiwa na mume au umefiwa na mke, umefiwa na mtu yeyote, alafu kwa neema ya Kristo ukavuka hicho kipindi salama, hata kama wewe ukufa, unahitaji kuja kumshukuru nani? Mungu. Jamani, haleluya. Mtu mmoja alisema wakati wa mwisho wa mwaka watu wanakuja kumshukuru Mungu kwa sababu uliugua lakini hukulazwa, ulilazwa lakini pamoja na kulazwa ukufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana huwa tunajipanga kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu. Ukiangalia matukio, kwa sasa hivi matukio yamekuwa mengi. Kuna mtoto wa jirani yako ametekwa, kuna kile kimetokea huku, kile kimetokea kule, mambo yamekuwa mambo, hali imekuwa mbaya, lakini kwako bado ni salama. Huko shuleni walikosoma watoto wako mwaka mzima, kuna watoto wamekuwa mashoga, kuna watoto walibakwa lakini sio wa kwako. Kuna watoto future zao zimeishia njiani lakini sio wa kwako. Kuna watoto wameenda vyuo wakarudi wanavuta bangi. Mimi sio mara moja, kuna mchungaji mmoja amekuja ofisini kwangu, ananiambia mchungaji, na ni mchungaji wa kanisa letu la TAG, tena ni kiongozi. Ananiambia mchungaji, mimi nimemsomesha mwanangu wa kiume na ninaye mmoja tu, lakini alipokwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, aliporudi akarudi anabuya unga. Amemleta kwenye huduma kwangu sio mara moja wala sio mara mbili. Anaishi hapa mjini. Kwa nini sio wa kwako aliharibika? Mbona wa kwako alilindwa? Mwaka unapopita unainuka unasema hata sasa mimi nimeshinda. Haleluya. Watu wengi huwa wanashukuru baada ya kupata ajali. Kwa nini usishukuru kwamba ukupata ajali? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukiona mtu amekuja kushukuru huwa tunaungana naye, tunamuunga mkono kumwambia Bwana asante kwamba wale wamepatwa lakini mimi nilikaa salama. Kuna mtu ananielewa sawa sawa jamani? Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Roho Mtakatifu asante. Lakini kuna shukurani kwa ajili ya nadhiri zilizotimizwa, nimeshaieleza umuhimu wa sadaka ya shukrani. Tukasema moja, huonyesha moyo wa unyenyekevu. Hapa ndiko tunakoanzia leo nadhani, si ndio? Si hapa tunaanzia leo eh? Umuhimu wa sadaka ya shukrani.
Nasema huonyesha moyo wa unyenyekevu. Lakini tukasema ufungua milango ya baraka zaidi. Tunasema hujenga ushuhuda na kuimarisha imani ya wengine, na pia humpa Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Hebu sasa tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi hiyo ya 100 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi ya 104, 100, Zaburi ya 100 mstari wa 4 na wa 5. Asante Roho Mtakatifu. Biblia inasema, naomba tusome pamoja, 1 2 3, rudia nyuma yangu. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, liimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Turudie tena, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, liimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema kama ikitokea ukapata nafasi ya kuingia malangoni mwake, unapaswa kuingia kwa shukurani. Ingieni malangoni mwake kwa nini? Kwa shukurani. Nywani mwake unaingia kwa nini? Kwa sifa. Ndio maana tunaposimama mahali hapa, tukiingia hapa kanisani, tunapaswa kila mara tuwe na neno asante. Maisha yamekuwa magumu, asante. Hali haijakaa sawa sawa, asante. Kwa nini? Nimepata neema ya kuingia malangoni mwako. Watu wa Mungu, kuna watu walizaliwa mpaka wakafa hawajawahi kuingia kwenye nyumba ya ibada. Kuna walioingia kwenye nyumba ya ibada lakini hawajawahi kumsikia Mungu kwenye hiyo nyumba ya ibada. Kwa maana kwamba ni nyumba tu ya ibada. Jaribu kufikiri kuhusu mtu ambaye amesujudu miaka yake mpaka akafa, mpaka ana alama usoni, lakini hajawahi kumsikia Mungu. Wewe umekuja na ukasikia kabisa nguvu mpaka ukalia. Hivi umewahi kuwaza, unakuta kabisa mwanaume limekaa kanisani, limekaa limekutana na Mungu mpaka linalia. Yaani mwanaume kabisa mpaka analia, mpaka anatoa kamasi, mpaka yani kwa sababu umekutana naye. Haleluya. Jamani, haleluya. Nilipokuwa nikitafakari nikakumbuka kuna mtu anaitwa Yakobo. Peke yake anatuambia nimeonana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Haleluya. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu shukurani ndio ufunguo wa kuingia kwenye milango ya baraka. Bwana asifiwe sana. Shukurani. Ukiangalia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 11, Biblia inatupeleka kwenye level nyingine ya ajabu sana hapa. Kwenye hii sura ya 9 mstari wa 11, Biblia inasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Bwana asifiwe sana. Tunatajirishwa katika vitu vyote ili tupate kuwa na ukarimu. Unapokuwa na ukarimu, kuna kitu kinatokana na ukarimu wako. Unapokuwa mkarimu, kuna kitu kinatokana na ukarimu wako. Kuna mtu mmoja atamshukuru Mungu kwa kuwepo kwako wewe duniani. Mwambie mwenzako ni wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Unapokuwa mkarimu, ule ukarimu unafungua mlango uitwao shukurani. Ule mlango uitwao shukurani unafungua mlango kwako wewe uliyesababisha shukurani uitwao baraka. Haleluya. Haleluya. Lakini hujenga ushuhuda na kuimarisha imani ya wengine. Unaposimama kumshukuru Mungu, kuna mtu mwingine anakuwa ana jambo Anasema kumbe Mungu anatenda na mimi atanitendea. Haleluya. Siku moja tukiwa Dodoma, tuko kwenye kipindi cha shuhuda, huwa tuna kipindi cha shuhuda. Hiyo ilikuwa wiki ya shukurani. Akainuka mchungaji mmoja kutoa ushuhuda. Mimi na mimi nilikuwa na ushuhuda wangu. Mimi nilikuwa nimetoka Arusha naelekea Dar es Salaam, kisha kutoka Dar es Salaam niende Dodoma. Gari yetu ikawa imepata shida kwenye tairi, lakini haikuanguka. Hakuna hata mtu mmoja alichubuka. Kwa hiyo nikawa nimejipanga, Mungu alituokoa na ajali. Sasa akainuka mchungaji mmoja kutoa ushuhuda. Umewahi kuona mtu anazima shuhuda za wengine? Akasema, nilikuwa nafanya mkutano, niko jukwaa, kwenye jukwaa la mkutano. Nilipokuwa kwenye jukwaa la mkutano nikaruka. Niliporuka kulikuwa na ubao ninakanyaga kwenye jukwaa la mkutano. Niliporudi chini ubao ukavunjika. Ule ubao ulipovunjika ukasimama. Nilipokuwa narudi kutoka juu nikaukalia ule ubao, ukaingia ndani kwa kupitia njia ya nyuma, urefu huu. Nikazimia kwenye jukwaa la mkutano. Nikabebwa nikapelekwa hospitali. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikaja kuzinduka siku ya 14. Hapo yuko ndo anaelezea ushuhuda. Nampenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa likizo nilienda kufanya mkutano wa Injili. Anatembea suruali afungi mkanda vizuri, anatembea hivi. Amekuja kumshukuru. Ngoja niwaambieni kitu, ibada ile yote ilibaki kuwa ya shukrani. Watu wote, hakuna mtu mwingine alikuja kushuhudia, tukabaki tunalia. Mimi ile ya kwangu ya ajali kutokea ikabaki kuwa, yani kwa hiyo anamshukuru Mungu. Kuna wakati unajua unafika mahali unachanganyikiwa, yani sisi tukawa na shukrani ya machozi, vilio, kwa sababu siwezi kuelezea alivyoelezea. Hadithi iliyokuwa kwenye lile eneo ilikuwa inasema, wakati ukienda pale anasema hapa kuna mchungaji alikufaga akiwa kwenye jukwaa la mkutano. Kuna mchungaji alikufaga hapa. Kwa hiyo unakumbuka pale kwenye, yani wanajua alishakufa. Muulize jirani yako, unajua kuna watu walikufa wakafufuka tena? Unajua una sababu ya kumshukuru Mungu kwamba wewe hujawahi kufa. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya shukurani humpa Mungu nini? Utukufu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mifano ya Biblia tunaona Hana alimtoa Samueli kama shukurani. Kuna kosa kidogo pale nimesema alimtolea, lakini alimtoa Samueli kama sadaka ya shukurani. Alimtoa kabla hajazaliwa. Mungu ukinipa Samueli mimi nitamtoa. Ukisoma ile sura ya tatu, ukisoma ile sura ya kwanza unaona Hana wakati mume wake anarudi, Elkana anaporudi kwenda kwenye ibada, anasema mimi siendi mpaka mtoto amalize kunyonya. Anasema mtoto akimaliza kunyonya nitamrudisha huko na akae huko daima. Unajua kilichotokea? Mungu akampa Hana watoto wengine watano. Bwana asifiwe. Mungu akampa Hana watoto wengine wangapi? Watano. Aliyekuwa amefungwa tumbo, miaka ilikuwa imepita, lakini Mungu alipoona huu moyo akasema hamna, ukirudi na kutandika watoto wa kutosha, piga watano. Hivi alizaaje akiwa mzee? Shukurani inafunguaga milango ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini tunamuona Daudi anaandika zaburi nyingi za shukurani. Tuangalie Zaburi ya 103 namna Daudi anavyosema.
103 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema zake, aushibisha wema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Mstari wa 6 anasema, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote walioonewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuja kwenye shukurani, tusije kinyonge. Njoo ukijua Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote waliofanya nini? Walioonewa. Kila kilicho ndani yako kimpe Mungu shukurani. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Tunaona Yesu anamshukuru Mungu kabla ya jambo lolote, anamshukuru. Hapa kwenye Injili ya Yohana sura ya 6, ni story gani inazungumzwa pale? Ni story ile ya mikate. Yesu amekalisha watu siku 3. Alafu jamaa wako pale wana njaa. Anasema jamani, hii ni siku ya 3 sasa watu hawa wana njaa. Tunawasaidiaje? Wakati yale maelezo yanaendelea, akasema hapa ni nyika tupu, waache watu waende. Wakafanya nini? Wakatafute chakula. Wakati maelezo anasema Yesu akawaambia wapeni ninyi chakula. Unajua pale pana muujiza hatujawahi kuuona. Hatujawahi kutafuta namna ya kujiingiza pale. Yesu anajua atakachofanya. Anawaambia wapeni ninyi chakula. Yule mwanafunzi akasema sisi chakula hatuna, na mikate ya dinari 200 itafaa nini? Akasema kuna kijana mmoja hapa ana mikate 5 na visamaki, inaitwaga na visamaki viwili. Biblia ya Kiingereza inasema and two small fishes. Mhubiri mmoja akasema small, ukisoma small fish kwa lugha ya Kiingereza maana yake dagaa. Kwa hiyo huyu jamaa sio kwamba alikuwa na samaki wakubwa, na ni visamaki. Yesu akachukua ile mikate na wale samaki akainua juu. Biblia haisemi akaomba. Biblia inasemaje? Akashukuru. Akisha shukuru akaimega. Alafu baadaye akasema wakalisheni watu. Hajaomba iongezeke, hajaomba muujiza, ameomba, ameshukuru mikate kwa mikate, kwamba asante kwa mikate, asante kwa hiki nilicho nacho, asante kwa hiki nilicho nacho. Mara nyingi huwa tunaomba tusivyo navyo na kulia kwa sababu ya tusivyo navyo, lakini hatujawahi kushukuru kwa tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniangalie. Asante Roho Mtakatifu. Wakati ukimwomba Mungu kiatu, lazima ukumbuke kushukuru kwa ajili ya mguu. Sijaeleweka? Kuna mtu unataka pesa ya kwenda kusuka nywele. Kuna watu hawana nywele za kusuka. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Wakati wewe unaomba Mungu akupe hela ya kununua suti, ujue kuna watu miili imeisha kwa magonjwa, kwa mateso, kwa vitu, kwa matatizo ya namna mbalimbali. Wewe mshukuru Bwana kwanza kwa ajili ya mwili. Hii tunaiona wapi? Tunaporudi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6, tunamuona Bwana akianza kuwafundisha wanafunzi wake kwenye hotuba ya mlimani. Kuna hotuba zote za kwenye Biblia unazotaka wewe. Anafika mahali anasema msisumbukie mle nini au mvae nini. Anasema yaangalieni maua ya kondeni, angalieni jinsi yanavyopendeza. Anasema hata Sulemani katika enzi yake na utajiri wake hakuvishwa kama mojawapo la hayo.
Anasema waangalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni, lakini Bwana huwalisha. Hapo anasema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa ninyi? Anasema hivi, maana angalia Baba yenu anajua kwamba mnahitaji hayo. Anapofika mistari ile 20 na kitu kule chini, anasema msisumbuke mle nini au mvae nini. Anasema kwa maana je, mwili si zaidi ya mavazi na tumbo zaidi ya chakula? Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya vile tulivyo navyo kabla hatujaanza kumwambia Mungu kwa ajili ya vile ambavyo hatuna. Unanielewa sawa sawa? Wakati ukisema niko bize, kumbuka kuja ibadani ni tendo la kuonyesha shukurani. Ninaeleweka sawa sawa? Naeleweka sawa sawa? Shukurani ni kuona kwamba Bwana alianzisha, amekuweka wewe kwanza. Mshukuru Mungu kwa ajili ya vile ulivyo kabla hujaanza kumwambia Mungu vile ambavyo hauko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru Mungu leo kabla hujaanza kusema Bwana nataka hiki, nataka mume. Kuna mtu ambaye ni mwanamke kama wewe lakini hawezi kuolewa. Hana hizo sifa za kuolewa. Katika huduma ya redio nimekutana na wasichana wawili. Anakupigia simu, anakuambia mchungaji, mimi naomba uniombee. Shida yako nini? Toka nimezaliwa leo na miaka 25 na sijawahi kuota maziwa. Bukoli hapo. Hana maziwa kabisa. Via vya uzazi ni vya kike, lakini hana hizo hali zenu za kupitiaga zinazowakasirisha. Ukipita kwenye wakati wako ule vipindi vile vya wanawake unalia, mi tumbo linanikata. Kuna mtu hajawahi kukatwa na hilo tumbo na ana miaka 30. Waulizeni manesi humu. Mshukuru Mungu. Kabla hujaanza kumwambia Mungu niponye tumbo la mwezi, mwambie Bwana asante kwa ajili ya kunipa mwezi. Naongea na watu hapa ndani. Naongea na watu hapa ndani. Kabla hujaanza kumwambia Bwana nipe chakula cha watoto, mwambie Bwana asante kwa ajili ya watoto. Roho Mtakatifu nisaidie. Kabla hujaanza kulia kwamba mume wako anakunyanyasa, mwambie Bwana asante kwa sababu ya mume niliye naye. Kabla hujaanza kusema Mungu ulinitolea wapi huyu mwanamke mbadilishe, mwambie Bwana asante kwa sababu ya mke. Kuna watu hawajawahi kuweza kuoa, kuna watu hawatakaa waweze kuoa, kuna watu hawatakaa wawe na uzazi. Ninakuombea katika jina la Yesu, akili yako ifunguke, maana ukimshukuru Bwana kwa ajili ya ulivyo navyo, Bwana atakupa vile ambavyo huna, kwa sababu anajua kwa nini alikupa hivyo ulivyo navyo. Bwana asifiwe. Tuache kuwa watu tusio wenye kujikinai, watu ambao kila mara tunajua tunachotaka lakini hatujui tulichopata. Kabla hujalia kwa ajili ya ambavyo huna, shukuru kwa ajili ya vile ambavyo tayari unavyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunamuona Paulo katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, anaanza kutuambia maneno ya ajabu pale mstari wa kusema ombeni bila kukoma. Lakini anatugeuka anatuambia shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Haleluya. Jamani, haleluya. Hivi unajua unapaswa umshukuru Mungu kwamba amekupa nafasi ya kupata kuomba. Yaani kwamba huna pesa na badala ya kwenda kuiba unaenda kuomba. Mshukuru Mungu kwamba hauna hela, maana kukosa hela kumekusogeza magotini. Nimepiga mahali pazito mno leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabla hujalia kwamba huna hela, lakini badala ya kwenda kuiba umeenda kuomba. Mshukuru Mungu kwamba hauna hela, maana kukosa hela kumekufanya ufanye nini? Uende magotini kuomba. Kuna watu walipokosa pesa walienda kuiba, na walipoenda kuiba wakachinjwa, wakauawa, wakafa, wakaharibu familia zao na watoto wao wakawa wanarandaranda mtaani. Tuache kuwa watu tuliojikinai, tuwe watu tunaotoa shukurani. Haleluya. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mwambie mwenzako shukuru. Nisaidie kumwambia mtu shukuru.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tuanze hapa. Tuliona hizi nukuu kwamba kuna mtu anaitwa Billy Graham anasema moyo wa shukurani huleta amani na furaha zaidi kuliko mali zote. Moyo wa shukurani huleta amani na furaha zaidi kuliko mali zote. Siku moja tulikuwa tukitembea njiani na rafiki yangu mmoja. Sasa tumechoka, tumetembea, tumechoka. Tukawa tunatembea, tukawa tunatembea, tukawa tunatembea. Akaja mtu nyuma yetu ana gari. Si unajuaga ukiwa umechoka au gari yoyote inayokuja saa hiyo unafanya nini? Unaomba lift. Siku hizi mmeacha kwa sababu watu wananyongwa nyongwa kidogo. Tumeacha acha kale katabia ka kuomba lift. Ila zamani tulikuwa tunaomba sana lift. Jamani lift, tulikuwa tunaomba lift hivi. Wangapi mmewahi kufanya hivi? Tuseme ukweli. Wangapi mmewahi kufanya hivi? Alafu ukinyimwa anaringa. Sasa akiwa amebeba mwanamke. Wanaume hawatoagi lift wakiwa na wanawake. Unaanza kutukana mama wa watu hata hujui ni nani. Ma watu wengine bwana, tukawa tunalalamika. Yaani ma watu wengine bwana machoyo. Yaani mtu unamwomba sasa gari yenyewe yuko peke yake. Kwa nini ametunyima lift? Tukatembea, tukatembea, tukatembea. Tulipokuwa tukitembea tukafika mahali pengine, tukakuta gari imepinduka. Akili zikaturudia. Tukasema hivi, tungeomba lift alafu sisi tukapindukia kwenye hii gari tukafiamo. Mwambie mwenzako tukafiamo. Sasa lipi tungemshukuru Mungu, kwamba tumenyimwa lifti au kwamba tumepewa tukafa? Saidie kumwangalia jirani yako. Sio kila ulichonyimwa ni kwa sababu unachukiwa. Jamani, Bwana atusaidie. Sio kila ambacho una ni kwa sababu umechukiwa. Kuna vingine huna kwa sababu Bwana anaulinda moyo wako. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna vitu huna kwa sababu Mungu analinda nini? Moyo wako na maisha yako yawe salama. Mshukuru Mungu. Huwa ninafika hapa nasema jamani, leo tunamshukuru Mungu kwa saa moja. Shukuru kwa yale umeomba Mungu akajibu. Moja. Shukuru kwa yale ambayo uliomba hakujibu, sawa. Shukuru kwa yale ambayo atajibu baadaye, sawa. Lakini shukuru kwa yale ambayo hatafanya kabisa. Kwa nini hayo ambayo hatafanya? Ni kwa sababu ya rehema zake na huruma zake kwako. Mtu mmoja anayenielewa aseme amen. Anasema moyo wa shukurani huleta amani na furaha zaidi kuliko mali zote. Benson Idahosa, mtu wa Mungu huyo, anasema mtu wa shukurani hawezi kuwa masikini, kwa maana shukurani ni mbegu ya baraka. Haleluya jamani, haleluya. Jifunze kushukuru. Namba 3, kuna mtu mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Huyu ni mmoja ya mababa wa imani, God's General. Anasema sadaka ya shukurani humfungulia Mkristo mlango wa miujiza. Mimi sio mara moja wala sio mara mbili, nimewahi kutoka nyumbani nina maombi ya kufunga ya siku 3. Nikaja ofisini nikafunga milango, nikaziba kila kitu. Nimekaa ofisini siku 3 sijaomba hata ombi moja. Naomba tu, nalia, Baba asante. Hapo nimefunga. Wewe hivi unajuaga wewe ukifunga unataka mimi Baba asante. Baba asante. Sina kitu cha kuomba kingine. Nimekuja na mahitaji na listi ya masaa 72. Natoka baada ya masaa 72 sikuomba chochote. Listen to me. Ukimaliza yale masaa 72 ya shukurani, unapotoka huku nje unasikia kabisa mimi ni mtu wa tofauti. Yale yote uliotakiwa kuomba unashangaa Bwana anayaweka kwenye meza yako. Sifunze kumshukuru Bwana. Na mimi ujue nikisema naenda maombi ya siku 3, naandaa mzigo wa sadaka kabla kabisa ya maombi. Namwambia Bwana nielekeze nitaitoa wapi sadaka.
Mzigo kabisa wa sadaka, sadaka ya maana. Kwa hiyo nashangaa nimepata pa kuitolea ile sadaka. Nikiitoa ile sadaka, maana mimi kila siku nitakayofunga napiga masaa yale. Ningekula asubuhi chai, ningekula mchana chakula, ningekula jioni, ningekula siku tatu zote lazima zitolewe sadaka. Ile milo lazima iliwe. Siwezi kula maombi yangu mwenyewe. Nikitoka vitu vinanyoka hivi. Haleluya. Mwambie mwenzako mshukuru Bwana. Maombi ya shukurani ni haya hapa. Yanaitwa sala za kumtukuza Mungu kwa kila jambo. Kolosai 3:17 utaona. Namba 2, shukurani kwa wokovu kupitia Yesu Kristo. Unajua wapendwa, kila ukipiga magoti, kumbuka ni walevi wangapi, achana na wale ambao ni jirani zako, ndugu zako, ambao hawana muda wa kumshukuru Mungu. Hivi unajua kuna, kama sio anti, kama sio binamu, kama sio kaka, kama sio dada, hivi saizi amekaa kwenye kiringe mahali fulani kwa mganga wa kienyeji anaaguliwa. Alafu sisi tuko hapa tunasema kwa jina la Yesu. Haleluya. Tukipiga kwa jina la Yesu vitu huko. Yaani I wish siku moja uje uonyeshwe uone vitu vinavyotokeaga. Yaani unasema kwa jina la Yesu alafu mambo yanabinuka papa. Yaani wachawi wanabinuka mwanangu, wanabinuka kweli kweli, sio mchezo. Siku moja mwaka 2016 aliletwaga kijana mmoja, angekuwepo hapa James Maande angekuwa shahidi. Ametoka hapa maeneo ya hapa shuleni. Yule kijana alikuwa hawezi kutembea, hawezi kusimama, hawezi kukaa. Alipokuja humu kanisani tukamwombea akapona, na kuonyesha vile ambavyo nguvu inayokaa ndani yako. Akatoka anatembea, akaenda nyumbani kwake, akaenda nyumbani kwao anatembea. Wazazi wake wakafanya kosa la kiufundi. Tulikuwa na maombi ya wiki 6. Waliporudi wakasema, amekuja anatembea, anakula. Ngoja tukamzindike vizuri. Wakaenda wakamzindika vizuri. Walipomzindika vizuri, hali yake ikawa mbaya maradufu. Wakamleta sasa kongamano ndani kumejaa, tunafanyia nje. Wiki ya mwisho ya 6. Nilipomuona tu Roho Mtakatifu akaniambia huyu alimrudisha kwa mganga wa kienyeji. Nikamwambia, nikasimama pale nikasema, huyu mlimrudisha kwa mganga wa kienyeji? Wakasema ndio. Nikasema haya, nendeni mkazike. Usiku huo huo tukazika. Yaani usiku huo huo wajamaa wakakusanyika pale. Baba yake nafikiri anaishi humo mpaka leo. Akaanza kusema kuna kachungaji kameletwa hapo kwenye hilo kanisa la Mkandara. Kana kiburi kweli. Ndio ninacho. Najua hapo hamtapiga makofi. Lakini ni neno la mtu mwenye Yesu. Wiki hizo 6 tulitembea. Kuna mganga mmoja alikuwa anaishi hapa, alikuwa na matege. Alikuwa anaishi hapa nyuma hapa, hapa nyuma hapa. Alikuwa na tabia mbaya sana. Njia wakati ule ilikuwa haipiti pale inakopita, palikuwa hamna njia pale. Ile njia mimi niliomba kwa diwani yule marehemu Kapaya, ilikuwa inapita hapa. Yaani inapita hapa. Sisi tunafanya kongamano hapa nje, anapita amebebea mabibi makubwa makubwa, ameyabebea nani? Alikuwa na matege ya hivi. Anatembea anapita hapa barabarani. Yaani jamaa yule akapita, anapita. Nakumbuka akawa anapita pale ni kama sisi si chochote si lolote. Nikawachukua vijana kama watano hivi. Tukachukua watu 6 tukatembea tukapita pale. Walikuwa wanaishi jirani na Glad bibi harusi hapo jirani jirani hapo. Nikaenda nikamgongea. Kwanza siku ya kwanza nikamuita hapa nikamwambia bro, nataka nikutembelee nyumbani. Anambia karibu mchungaji. Nikamwambia una uhakika unasema karibu? Ndio. Nikatembea, nikapita pale. Nazungumza ile nguvu inayokupasa umshukuru Mungu. Nikaenda nyumbani kwake. Aliposikia nabisha hodi, mimi sikujua walikuwa wanaishi chumba kimoja. Sikujua alitokea wapi. Yaani tumefika ndani, yule baba hatukumkuta ndani. Nikawaambia wale vijana wangu, ingieni hapo ndani, nyie endeleeni kuongea na mama. Wakaongea na mama dakika 5 zikalipuka. Yaani raha. Yaani vijana tu. Sio, yani vijana tu. Labda niwaambie wa kawaida kabisa. Lakini walipoingia pale ndani wakaongea na mama dakika ya kwanza, ya pili, ya tano, Zikalipuka, wakaanza toka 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 toka. Mimi nikazunguka upande wa pili, nikamkuta mchungaji, mganga wa kienyeji. Wao ndo wanadhani huyu ndio kiboko, amekaa kwenye mti. Nikamkuta kwenye nguzo, nikamwambia, rafiki, habari yako? Salama. Vipi, mbona unahema sana? Akaniambia, mchungaji, mimi nimeona umenitembelea nyumbani, lakini naona ujio wako sio ujio wa amani. Ujio wako sio ujio wa amani. Mchungaji, mimi nilipozaliwa, anaanza kujieleza, nilizaliwa, mama yangu aliniambia nilizaliwa na mzizi mkononi. Unavyoniona mimi hapa sijawahi kusoma. Wewe afadhali yako wewe umesoma, una namna ya kupata pesa. Namuuliza haya yote yametoka wapi? Ananiambia nimeona umekuja nyumbani kwangu na nimeona ujio wako sio wa amani. Mimi hiki ndio chakula changu. Haya, nikamuuliza tuna mambo mawili ya kuongea, unakufa au unaokoka. Sio tunaongelea jirani hivi hivi, yani hivi yani. Yeye ndio kiboko, anashuka, alikuwa anashuka hapa na nyomi, anaweza kutembea na wanawake 10, anaenda kuwaagua. Allah, lazima uelewe una nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani yako, na hiyo ikufanya uinue mikono useme na kushukuru Bwana. Mimi nilipewa habari za Nyankumbu kabla sijatoka Moshi. Lakini leo Bwana anatupa neema, Nyankumbu inastawi. Haleluya. Jamani, muulize mtu yoyote wa Geita atakwambia uchumi umehamia Nyankumbu. Muulize mtu yoyote atakwambia wapi alifufuka mtu. Muulize mtu yoyote atakwambia ni kazi ya Yesu Kristo msalabani, sio ya kwetu. Tunahitaji kuinuka na kusema asante. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali huku na nini? Na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Wafilipi sura ya 4 utaona. Naomba nikupeleke mambo muhimu. Mambo muhimu. Sadaka ya shukrani ni moyo wa ibada ya kweli. Ni sauti ya nafsi inayotambua kuwa kila kitu tulichonacho kinatoka kwa Mungu. Narudia tena. Sadaka ya shukurani ni moyo wa ibada ya kweli. Ni sauti ya nafsi inayotambua kuwa kila kitu tulichonacho chatoka kwa Mungu. Sio kile alichofanya, sio kile kitakachotokea, kila ulichonacho. Kabla hajakufanyia chochote, kila ulichonacho kimetoka kwa Mungu. Namba 2. Kupitia Agano la Kale tumeona sadaka za wanyama, nafaka, mavuno zikiletwa madhabahuni. Zikiletwa madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tumeona zikifanyaje? Zikiletwa wapi jamani? Madhabahuni. Na zile sadaka zilipoletwa madhabahuni zililetwa kwa ajili ya nini? Zililetwa kwa ajili ya nini? Watu wa Mungu, zililetwa kwa ajili ya nini? Shukrani. Watu wanaleta ng'ombe. Watu wanaleta vitu vya ajabu. Na katika Agano Jipya tumejifunza kuwa shukurani yetu sasa ni kupitia Yesu Kristo ambaye ndiye sadaka ya umilele. Haleluya. Yaani ajenda yetu namba 1 inayotusogeza kwenye shukurani ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ukiokoka, kabla hujamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo lolote, unahitaji kumshukuru kwa ajili ya wokovu ambao ulinunuliwa kwa damu ya Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Kristo. Jamani, haleluya. Na wakati tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya Kristo, tunatambua kwamba sadaka iliyotolewa ipitayo sadaka zingine zote ni ile damu na uhai aliyotupa Yesu wapi? Msalabani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Moyo wa shukurani Unafungua mbingu juu ya maisha ya mtu. Moyo wa shukurani. Tuliona ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Moyo wa shukurani unafungua mbingu juu ya maisha ya mtu. Maana yake nini? Kuto kushukuru kunafanya mbingu zifunge, na kushukuru kunafanya mbingu zifunguke. Tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana sawa sawa? Ukiona mbingu hazijafunguka usiseme hata neno moja la maombi. Yaani usianze kusema nipe hiki au kile kabla hujasikia kwamba mbingu zimefunguka. Endelea kupress kwenye shukurani. Endelea kubana hapo kwenye sifa. Haleluya. Jamani, haleluya. Hapa kwenye sifa na shukurani ndiko ambako milango ifunguka. Watu wengi wana maombi ya kukemea mapepo sana. Watu wa shukurani hawakosi baraka. Kwa maana shukurani ni mbegu ya ongezeko jipya. Haleluya. Ndiyo maana Zaburi ya 92 mstari wa kwanza inasema ni vizuri kumshukuru Bwana na kuimba sifa kwa jina lake yeye aliye juu. Anasema ni vyema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako uliye juu. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya shukurani hujenga ushuhuda wa imani kwa vizazi vijavyo. Tunamuona Hana mfano na Samueli. Inajenga ile sadaka ya shukurani inajenga ushuhuda kwa imani. Labda niwaambieni kitu, namna ya kuwarithisha watoto wako imani. Wakati inapofika sasa ni saa ya kwenda kufanya ibada ya shukrani, usikubali kwenda peke yako, nenda na wanao. Jamani, haleluya. Nenda na wanao. Ikiwezekana zile sadaka wape wao wabebe. Wakati mwingine huna kikubwa, chenji labda una 100,000, una watoto 10, mpe kila mmoja bahasha yake, weka 10,000 10,000, waambie twende sadaka, twende kwenye sadaka ya shukrani. Labda una 10,000 ndio kitu pekee unacho. Una kitu pekee ulichonacho ni shilingi 10,000 na watoto unao 10. Igawe ile sadaka, waambie wanangu, leo tunakwenda kumshukuru Mungu. Wafundisha kumshukuru Mungu. Kwa nini? Hiyo ni njia na silaha kubwa kwa ushindi kuliko nyingine yoyote. Usipende wewe ufanye vitu alafu watoto wako hawajui unachofanya. Wahimize watoto wako kumshukuru Mungu kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Humpa Mungu utukufu na kumtambulisha kama chanzo cha mema yote. Shukurani humpa Mungu utukufu na kumtambulisha kama chanzo cha mema yote. Bwana asifiwe sana. Huwakumbusha watu kwamba ushindi, mavuno na wokovu si kwa uwezo wetu bali kwa neema ya Mungu. Hutukumbusha sisi kwamba ushindi, mavuno, wokovu si kwa uwezo wetu bali kwa neema ya Mungu. Hufanya shukurani iwe si tukio la mara moja bali mtindo wa maisha ya kila siku. Haleluya. Unapoanza kutoa shukurani utayaona matokeo. Nisikilize vizuri hapa nikufafanulie. Ukitoa shukurani kwa jambo alilofanya Bwana jana, Bwana atakufanyia tena kesho. Akikufanyia tena kesho, utajikuta unaenda kushukuru. Ukishukuru atafanya tena, utaenda tena kushukuru. Ukishukuru. Kwa nini? Unajua Mungu anapenda kushukuriwa. Nitakupa mfano kwenye Injili ya Luka. Kuna wakoma 10, mnakumbuka? Walipokuja wale wakoma 10, Yesu akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Alafu wakaondoka. Wakiwa njiani wakatakasika. Mmoja akasema, wa! Nikajionyeshe kwa makuhani, kwani wao wameniponya? Akageuza zake, akarudi kwa Yesu. Aliporudi kwa Yesu, Yesu akauliza, ina maana ni wewe peke yako umepona?
Wale kenda wa wapi? Mbona hawakurudi kumpa Mungu utukufu? Kama unanielewa nipungie mkono namna hii katika jina la Yesu. Unaona kinachotokea hapa? Yesu amewaambia mwenyewe, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Lakini walipopona anataka waachane na biashara za kwenda kwenye makuhani, warudi kwake, kwa kuwa yeye ndiye kuhani mkuu wa maungamo yetu. Haleluya! Usiwe mjinga kwenye eneo hili. Ngoja niwaambieni kitu. Miujiza ya ajabu kwenye Biblia haikutolewa na maombi ya mateso, ililetwa na maombi ya shukurani. Ngoja nikuonyeshe. Hivi umewahi kuona maombi ya Eliya kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ya 18? Maombi ya Eliya yalikuwaje? Hivi Eliya alisema sasa ninaamuru moto uje? Hapana. Alisema na ijulikane ya kwamba yuko Mungu wa Israeli ajibuye kwa moto. Na ijulikane. Maana yake Eliya alimtengenezea Mungu mahali pa kukaa. Anasema na utukuzwe wewe Bwana ukaae juu ya sifa za Israeli. Tunapokaa hapa watu wa Mungu, ninaomba niwakumbushe, shukurani ni kumpa Mungu utukufu. Haleluya. Na kumpa Mungu utukufu humleta Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kushukuru, kinachotokea ni kwamba Mungu ataendelea kufanya ili kushukuru yawe maisha yako. Mtu mmoja alisema hadithi ninayotaka kusema, ninayotaka kuamini kama ni kweli. Alisema moja ya jambo lililofanya Adamu atuletee shida, ndoa zina matatizo, ni kwamba wakati Adamu alipopewa mke hakusema asante. Amenyanyuka usingizini pap, akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, hivyo ataitwa mwanamke, akamuita Hawa. Maisha yakaendelea. Muulize jirani yako, wewe unafanyaje? Mimi ninajaribu kuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anasema, Bwana Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. What a word. Lakini tuangalie mahali pengine. Yesu alipopokea ile mikate, tumeangalia mfano, alishukuru. Tuangalie mfano wa mwisho wa tatu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11. Utawawekea hapo hilo andiko, mstari sio wangapi pale, nafikiri 41 kwenda mbele. Anafika mahali Yesu anafika kaburini, anasema Baba, nakushukuru kwa kuwa wanisikia. Na sio kwamba ninasema haya kwa sababu najua wanisikia, ila ili kwamba hawa watu wapate kusadiki nimesema maneno haya. Akamaliza kusema na kushukuru, alafu akachukua mamlaka, Lazaro njoo huku nje. Maombi ya shukurani, maombi ya shukurani ni maombi yenye matokeo. Kama unaweza kuomba ukalia machozi kwa sababu ya tatizo ulilonalo, naomba nikuambie, nenda kamshukuru Mungu kwa machozi kwa ajili ya hilo tatizo, uone kama utakutana nalo miaka ijayo. Uone kama utakutana nalo miaka ijayo. Kuna mambo yanakuchelewesha. Kuna mambo yanakuchelewesha. Na moja ya jambo ni kukosa moyo wa shukurani. Changamoto kwetu ni hii. Namalizia leo kipengele hiki. Je, tumekuwa tukimshukuru Mungu tu wakati matatizo yanapokwisha, au tunamshukuru hata katikati ya changamoto? Je, tunatimiza nadhiri zetu kwa uaminifu mbele za Mungu, au tunasahau baada ya kupata tulichokiomba? Ni mara ngapi umemshukuru Mungu kwa ajili ya huo ugonjwa usiopona kwenye mwili wako? Ni mara ngapi umemshukuru Mungu kwa ajili ya kiwango ulichohitaji kufika na hujafika?
Naomba niwaonyeshe. Hivi mnadhani yule mwanamke wa Sarepta baada ya Elia kuja akiwa hana chakula, kabla ya Elia kuja, unadhani alipaswa kufanya nini? Alipaswa kulia kwa sababu ya kukosa chakula au alipaswa kumshukuru Mungu? Je, baada ya Elia kuja akamlazimisha nitengenezee mimi, alipaswa kufanyaje? Kumshukuru Mungu kwamba kuna mtu amekuja kumwambia nitengenezee mimi kwanza, au kulalamika kwamba watu wenyewe hawana huruma? Yaani anaona kabisa sina, mimi natengeneza hapa ni kafe. Lile neno liliposema tu nipe mimi kwanza, alitakiwa ashukuru, maana matokeo ya kutoa yalikuwa makubwa. Namba 3, je, sadaka zetu zinamheshimu Mungu kama Bwana wa maisha yetu au ni ishara ya kawaida tu kwamba na mimi nimekuja kushukuru? Angalia sadaka zako. Naomba niwaambieni wale watu mnaofanya biashara, wale wanaofanya biashara kwa kutumia nguvu za giza, kila wakipata huwa wanarudi kwa waganga wa kienyeji kushukuru. Ila sisi kwa sababu tuliomba kwa jumla, Bwana inua uchumi wa kanisa letu, na hatukukuita tukakuwekea lete ng'ombe, lete mbuzi, lete nini, aurudi kushukuru. Ukishatoa zaka kama sheria, kama sehemu ya utii wako kwa Mungu, unaamini imeenda. Naomba nikushauri, mwaka unapoisha mwaka huu, tengeneza historia yako. Ziangalie hasara zote ulizopata ndani ya mwaka, mshukuru Mungu kwa ajili ya hizo hasara. Maana hizo hasara wakati wote zilikurudisha kwa Mungu kuomba, Bwana nisaidie. Naeleweka? Watu wa Mungu, naeleweka? Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, weka analysis ya kila ambacho kilikuwa faida. Mtoto alifaulu, alipata kazi, Mtoto alifanya vizuri shuleni. Andika, sema haya ni mambo ya kumshukuru Mungu. Unatakiwa hiyo uanze siku zinapoanza, tengeneza mpango wako wa kuweka shukrani zako. Na tengeneza shukrani. Unapokuwa ukiweka hivyo itakusaidia kupanga pia nitafanya nini. Binti mmoja aliweka utaratibu wa namna hiyo, akajikuta hawezi kutoa chochote, akamshukuru Mungu vikatosha. Kwa hiyo unakuta mwisho wa mwaka anaenda kwa mchungaji wake, anashukuru Mungu, anafanya kwa siri sana, lakini anaenda vijijini, anatafuta watu ambao wanani, akishatoka kanisani anaenda vijijini, anatafuta watu ambao hawajiwezi, anasema angalau nimsaidie mmoja. Amefanya vitu, anasema kila baada ya kutoa shukurani kwa namna isiyokuwa kawaida, ndani ya miaka mitatu, kama sio mitatu, sasa hivi ni minne, mshahara wake umepanda kutoka 800,000 mpaka milioni 5. Hujazungumza marupurupu. Alikuwa anaongea na mimi maana mimi ni mchungaji wake. Wewe hujui. Anasema nilianza ule mshahara wa kwanza nilipopata kazi wote niliupeleka kama shukurani kwa mchungaji. Hiyo anasema hili nilimbuka hata si yote napeleka kwa mchungaji. Na anasema kuanzia pale akaanza hayo maisha ya shukurani. Maisha yamekuwa shukurani siku zote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wito wa kuanza matendo. Kila mmoja wetu anapaswa kuishi maisha ya shukurani kwa maneno yetu, yaani sifa na maombi, kwa matendo yetu, huduma na matoleo. Wewe unashangaa huko kanisani, hata tu kumshukuru Mungu unaweza ukaja kuamua una chochote cha kufanya, unakuja kumshukuru Mungu kwa kudeki hapa, hii wiki Mungu amenisaidia, hata kama haupo zamu. Hello? Naongea na mtu. Kwa mioyo yetu unyenyekevu na uaminifu, kwa sadaka zetu kuonyesha uthamani wa baraka za Mungu katika maisha yetu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Haleluya. Kwa kutamatisha ni kushukuru sana ndugu msikilizaji wangu. Asante kwa kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Bwana Yesu na akubariki kwa ukamilifu. Mwisho wa ujumbe huu ni mwanzo wa ujumbe mwingine. Endelea kutufuatilia. Sisi tunapatikana Nyankumbu Geita, kanisa la TAG Penueli au Penueli Royal House maarufu kama kanisa la vioo. Karibu sana, uendelee kutufuatilia kwa vipindi vijavyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwenye mitandao yetu tunatumia jina hili Annael Godlove Pallangyo, ambayo ni akaunti ya mchungaji kiongozi, lakini pia unaweza kutupata kwa namba ya simu 0755 85 88 80. Karibu na Mungu akubariki sana.